Unaongea na Mr. Zuu hapa. Kuhusu zile dokumenti zote tayari nimeshazihifadhi, usijali Profesa Sam. Kuhusu na ule mzigo? Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa. Sema muda utoshi, kesho tutafuatilia, usiwe na wasiwasi. Sawa, pesa tutapata, hamna, niamini Profesa. Sawa.
Wenyewe. Wenyewe. Habari zako kijana?
Salama tu mzee wangu. Sasa nikusaidie nini?
Unaweza ukanitia mwenye nyumba? Jamani kijana, nisaidie.
Ehe. Kuna nini kinachoendelea hapo?
Bosi. Huyu mzee alikuwa anahitaji kuonana na wewe.
Eleza shida yako.
Naomba nisaidie pesa kidogo nipate japo kula.
Hivyo mzee, umepita nyumba zote uko na nyumba yangu mimi ndio kuja kutoa msaada. Ha? Ina maana wewe huna watoto?
Samahani kijana wangu, nisaidie.
Asa, mimi sina cha kusaidia hapa. Na wewe kama naomba niondoshee takataka, itoe ukataka kuiona nikirudi huko.
Sawa mzee. Wewe mzee, mjini shule. Chukua madaftari yako, ondoka. Baba. Usitoke na kazi bwana. Nenda.
Unanifukuza kama kuku.
Pumbavu. Usirudi hapa.
Sawa bwana. Yote maisha Mungu yupo atalipa. Mimi kufukuzwa kwamba msaada kwangu kufukuzwa. Yote dunia tu, yote atakuisha.
Vipi kijana? Nakuomba ofisini kwangu mara moja. Ujitahidi kufanya haraka.
Okay, sawa. Nimefika bosi.
Okay. Wewe unachezea biashara yangu.
Hapana bosi, hapana.
Mr. Zuu.
Bosi hapana.
Mimi nakupa punishment ili siku nyingine utakapokuwa kwenye biashara.
No bosi, hapana bosi, usifanye hivyo bosi.
Sitaki maelezo.
Hapana bosi.
Sitaki maelezo Mr.
Bosi, bosi nisamehe bosi.
Sitaki maelezo Mr. Zuu.
Bosi nakuahidi baada ya siku 3 mimi nitakutekelezea.
Get out.
If only you can see the pain in my heart. If only you can see. If only you can see. If only you can see the pain in my heart. If only you can see. If only you can see the pain in my heart.
Kama kweli malipo ya baba duniani, niamini, nimeamini malipo ya baba duniani.